Ilikuwa ni experience nzuri katika uwanja wa Anfield kwa sababu watu wengi Tanzania sasa hivi wanakuita Mr. Anfield.
Mr. Anfield.
Yeah, kutokana na ile goli.
Okay.
Ulimzungumzia Bryan Heynen kutokana na mipira ambayo anakupigia sana. Tukizungumzia ile goli, ni kwa namna gani mna train mkiwa mazoezini mpaka kuweza kuzoeana katika penetration kama zile?
Mimi nafikiri imetokea ni lucky tu kwamba nimemzoea yeye zaidi kuliko wachezaji wengine. Labda kwa sababu nilikuwa naye msimu uliopita, lakini nimefunga magoli mengi ya mipira iliyokufa akiipiga yeye. Kwa hiyo ni connection tu automatic imetokea iko hivyo, najua where nikimbilie wapi akiwa yeye anapiga mpira uliokufa. Kwa hiyo imetokea automatic connections.
Nilitazama interview yako na TV yenu ya Genk Tanzania. Katika moja ya kitu hicho kizungumza, wasema kwamba moja ya chanzo cha kupoteza game ya awali ilikuwa ni mfumo ambao mlotumia, mlikuwa mnafunguka sana kuweza kupata matokeo, lakini hali ilikuwa ndivyo sivyo. Mbali na sababu hiyo, kitu kipi kiliwapoteza katika mchezo wa awali?
Mchezo wa kwanza wa Genk na Liverpool. Mimi nafikiri uchanga wa kikosi cha Genk kwa sababu hatujawahi kushiriki mashindano. Ukiangalia wachezaji wote ambao wako kwenye kikosi, hakuna hata mmoja ambaye alishawahi kushiriki mashindano ya Champions League. Kwa hiyo kuna uchanga, kutokujua level ya zile mechi za Champions League. Ukiangalia Liverpool ni kikosi chao kimetoka kuwa mabingwa, kwa hiyo wana experience, wamezoeana. Sisi kikosi chetu cha msimu uliopita ambacho kilikuwa bingwa wa ligi ya Belgium, wachezaji wengi waliondoka. Kwa hiyo wamekuja wachezaji wapya, kutokuzoeana level, kutokuwa na uzoefu wa kutosha. Nafikiri ndio sababu ambayo imetufanya na hatujashinda hata mchezo mmoja mpaka leo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba inawezekana tunajaribu, lakini uchanga wa kikosi pamoja na kukosa uzoefu
5-3-2 ilikuwa ni formation mliotumia katika mchezo wa marudiano.
wa marudiano.
Ya, na mchezo ambao wafanya mdefense sana. Kwa nini labda msinge defense nyumbani ili kuweza kutafuta matokeo mazuri ugenini?
Hakuna mtu ana defense nyumbani bana. Nyumbani mtu mgeni hawezi kuja nyumbani kwako alafu wewe ukaanza kulinda baada ya kushambulia. Kwa sababu wewe ndio unakuwa unajua kila kona ya nyumbani kwako. Popote ambapo umeweka silaha zako wewe ndio unakuwa unajua, kwa hiyo huwezi kuwa unalinda nyumbani. Na ukiangalia timu nyingi zinashambulia zikiwa nyumbani.
Baada
Samatta umeweza kufunga goli katika uwanja wa Anfield na ni kama history kwako, kwa sababu mchezaji kama Kun Aguero hajaweza kufanya hivyo katika uwanja ule. Hiyo unaizungumzaje kwa upande wako wewe?
Mimi nafikiri ni unazungumza vitu viwili tofauti. Huwezi kunifananisha mimi na Kun Aguero hata kama hajafunga katika uwanja wa Liverpool. Kwa hiyo is the best, mi bado najaribu kustruggle. Huwezi kutufananisha.
Lakini kwa goli kufunga katika uwanja ule, yani labda kwako ikoje?
Bwana
Ilikuwa nzuri, of course. Nafikiri hata wewe kichwani kwako unajua kwamba ni raha kiasi gani kufunga katika uwanja kama ule, kucheza timu kama ile. Of course.
Lakini pia tuzungumzia hapo hapo experience.
kaka hivi unataka kutoe bwana Mswahili wewe.
Husishe na timu ya Newcastle na West Ham, labda hili kwako umelipokeaje?
Kaa hivyo utakuwa kuchomoa.
Management yangu haijaniambia chochote kuhusu hicho. Kwa hiyo ni hizo stories zimetembea kwenye mitandao na zinabaki kuwa hivyo mpaka pale ambapo watanijulisha kwamba kuna chochote ambacho kinaendelea. Siwezi kuzungumzia kwa sasa hivi.